La Kenya na hapa Tanzania, unaona tofauti iko wapi na mwenendo wa soka la Afrika Mashariki unaonaje?
Kwa kweli gap iko Tanzania na Kenya. Tanzania wako juu kwa sasa, kwa sababu ukiangalia pia investment ya ligi na wachezaji na klabu ni kubwa sana compare na Kenya, sababu ukiangalia hizi klabu zetu budget zake, pengine ile sponsorship ya Young Africa ya pengine sponsor moja pengine ni klabu 18 za Kenya. Kwa hivyo gap iko kubwa sana kwa mpira wa Kenya na Tanzania.
Wakati mnakuja hamkuhofia kale kautani kalipokuwa kwenye Taifa Stars na Harambee Stars, pengine Young Africans wangekaambukiza hapa kwenye mchezo wa kirafiki?
Tulihofia, lakini nashukuru pia wachezaji wangu wameng'ang'ana sana, kwa sababu niliwaambia wacheze na bidii na wawe makinifu na wasiweze kutishika, kwa sababu wengi wao hawajazoea crowd kama hii. Hatujawahi sisi pia kucheza kwa crowd kwa sababu wale tuko na wachezaji wawili watatu ambao ni wazoefu, lakini majority tukiangalia wale wachezaji hawana uwezo ama uzoefu kucheza katika crowd kama hii ya leo.
Sawa, sisi tunawatakia kila la heri kwenye msimu wenu mpya.
Asante, nashukuru sana.
Karibuni sana Tanzania.
Na sisi pia tunashukuru Young Africa kupitia kwa President Engineer Hersi, kwa sababu ni rafiki yangu wa karibu na tumefanikiwa kuweza kuleta hii mechi Dar es Salaam Tanzania, na pia sisi pia tunaweza pia kualika Young Africa kule Kenya waje wacheze na Bandari.
Asante.
Asante sana. Shukuru.
Mheshimiwa, mchezo umemalizika. Ni kwenu mlikuwa ni mchezo sehemu ya maandalizi. Vipi, mmeonaje Yanga, mmeonaje tamasha na mchezo kwenu umekuwaje? Pengine kianza na jina na title.
Asante. Kwa majina ni Twaha Mbarak, mimi ndio makamu wa rais wa klabu ya Bandari, na leo mwanzo ni furaha kubwa kwa mchezo wa leo na hii tamasha za Mwananchi kwa hapa ni big honor, kwa sababu Yanga kama watu wanavyojua ni klabu kubwa katika Afrika, na nafikiri ni mchezo ambao mashabiki wameweza kuona pande zote za mashabiki, wameweza kuona timu zote mbili vile zimejipanga, na sisi pia ni fursa kuangalia timu yetu vile imejipanga, na tunajitayarisha pia kwa ligi, na pia Young Africa pia wanajitayarisha kwa ligi. Kwa hivyo ni mchezo mzuri, nafikiri mashabiki pia wameweza kuona Young Africa vile ime prepare na wale wachezaji ambao wamesajili katika msimu huu. Kwa hivyo nimeona kwamba Young Africa bado ni timu kubwa, na kwa sababu mkufunzi wao pia nafikiri ni mechi ya kwanza ya ligi ya friendly kucheza. Kwa hivyo yeye pia anaangalia, anajaribu wachezaji ambao anaweza kuwatumia katika hizo mechi zijazo. Lakini kwa kweli ni mchezo pia sisi tunafurahi kwamba tumeweza kujaribu kung'ang'ana, kwa sababu kuja hapa Mkapa kushinda wa bao moja ni kitu ambacho against Young Africa, na vile vile watu wanajua Yanga, so pia sisi tunashukuru.
Mmepata ushindani ambao mlikuwa mnautarajia kwenye kimchezo?
Kwa kweli ni mechi ya kirafiki na sioni kama Yanga waliweza kuweka gea namba 2, namba 3, namba 4, kwa sababu wao pia walikuwa wanajaribu wachezaji wao, kwa sababu ule mchezo wamecheza, naamini wako na uwezo zaidi ya vile wamecheza, na natarajia pia sisi pia tumejaribu kung'ang'ana, lakini pia tunashukuru kwa hilo bao moja.
Sawa, mchezaji gani ambao umemwona Young Africans, umemwona alikuwa tishio ama ni mzuri kwa namna ambavyo amecheza?
Kwa kweli nimeona wachezaji wazuri wale new signing, yule Mchad yule aliyofunga lile goli anaonekana ni mchezaji mzuri, na usajili ambao Yanga wamefanya nafikiri pale wamepata mchezaji mzuri sana.
Celestine Ecua.
Celestin kwa yule amekuwa amevaa namba ana rasta yule ni mchezaji mzuri na anaonekana ana uwezo mkubwa na anaweza kuwasaidia Young Africa.
Mbali na huyo
Mbali na yule niliona pia kuna wale wengine wameingizwa second half. Nimeona, sikuwaangalia, nimeangalia tu namba zao, lakini nimeona kama wawili watatu ambao nimeona kweli wako na wanaonesha kwamba wako na uwezo, lakini unajua katika ile competitive football ndio utaweza kuwajua vizuri, kwa sababu ni mechi ya kwanza. Naamini kwamba huyu mkufunzi lazima yeye anajua kitu gani anafanya.
Vice President, ukitazama soka la Kenya na hapa Tanzania, unaona tofauti iko wapi na mwenendo wa soka la Afrika Mashariki unaonaje?
Kwa kweli gap iko Tanzania na Kenya. Tanzania wako juu kwa sasa, kwa sababu ukiangalia pia investment ya ligi Na wachezaji na klabu ni kubwa sana compare na Kenya, sababu ukiangalia hizi klabu zetu budget zake pengine ile sponsorship ya Young Africa ya pengine sponsor moja pengine ni klabu 18 za Kenya. Kwa hivyo gap iko kubwa sana kwa mpira wa Kenya na Tanzania.
Wakati mnakuja hamkuhofia kale kautani kalipokuwa kwenye Taifa Stars na Harambee Stars, pengine Young Africans wangekaambukiza hapa kwenye mchezo wa kirafiki?
Tulihofia, lakini nashukuru pia wachezaji wangu wameng'ang'ana sana, kwa sababu niliwaambia wacheze na bidii na wawe makinifu na wasiweze kutishika, kwa sababu wengi wao hawajazoea crowd kama hii. Hatujawahi sisi pia kucheza kwa crowd kwa sababu wale tuko na wachezaji wawili watatu ambao ni wazoefu, lakini majority tukiangalia wale wachezaji hawana uwezo ama uzoefu kucheza katika crowd kama hii ya leo.
Full house. Sawa, sisi tunawatakia kila la heri kwenye msimu wenu mpya.
Asante, nashukuru sana.
Karibuni sana Tanzania.
Na sisi pia tunashukuru Young Africa kupitia kwa President Engineer Hersi, kwa sababu ni rafiki yangu wa karibu na tumefanikiwa kuweza kuleta hii mechi Dar es Salaam Tanzania, na pia sisi pia tunaweza pia kualika Young Africa kule Kenya waje wacheze na Bandari.
Asante.
Asante sana. Nashukuru.